Hii ndiyo iliyokuwa hali halisi kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa kutoka Nairobi. Wote waliohitaji kutumia barabara hii kati ya Syokimau na Kitengela walilazimika kukatiza safari zao ghafla baada ya waandamanaji kuweka vizuizi na kuwasha moto. Juhudi za maafisa wa polisi za kuwafurusha zilionekana kuambulia patupu. Gari hili aina ya D-Max lilichomwa. Dakika chache baadaye wakalivamia ua unaotenga barabara ya Expressway na kisha kung'oa viungu vyote vilivyo na maua kati ya kituo cha Syokimau na mwisho wa barabara hiyo Mlolongo. Viungu viliachwa vimetapakaa barabarani kabla ya kuwasha moto katikati ya barabara hii. Vituo vya wahudumu vilivyo kwenye viingilio havikusazwa. Waandamanaji walivipora na kuvivunja. Operesheni hii ya maafisa wa polisi ilikuwa ikiongozwa na naibu inspekta jenerali Gabo, na kuna ripoti za watu kadhaa kuuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano haya. Mjini Kitengela hali haikuwa tofauti. Waandamanaji walichoma afisi za chifu na maafisa wa polisi wa utawala. Kabla ya hilo, maafisa wa polisi walikuwa na kibarua kigumu kulinda kituo cha polisi cha Kitengela. Waandamanaji walifanya angalau majaribio mawili ya kukivamia. Duka la Eastmat lilivamiwa na kuporwa, huku hoteli za kibinafsi wakisalia kukadiria hasara. Barabara ya kuelekea Namanga ambayo hupitia mji wa Kitengela haikuwa inapitika. Maandamano ya hii leo yamepelekea hasara kubwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mjini Nairobi, barabara ya Expressway haijatumika. Kwenye kituo cha Syokimau walichoshindwa kukiiba wamekiharibu. Nikiripotia K24 toka Syokimau, kaunti ya Machakos, ni David Kagina.